Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina langu naitwa Felista Deogratias Njau. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni mama ambaye nasaidia wajasiriamali hasa wanawake kwa upande wangu. Lakini toka mwaka jana tulikuwa tuna shindano kwa ajili ya kuempower wanawake waweze kusaidia wengine ili waweze kunyanyuka kiuchumi. Na mimi nimeingia kwenye ile shindano linaloendeshwa na Neo Life International toka mwaka jana. Kilele kilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka huu. Nafurahi sana kusema mimi ni kati ya wanawake zaidi ya 3,000 nilioshinda tuzo. Nimeshinda tuzo ya kwanza ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya kusaidia wanawake mimi binafsi, lakini tuzo ya pili ni timu yangu niliyoifundisha kusaidia wanawake na timu imesaidia wanawake, kwa hiyo kuna tuzo ya timu yangu. Lakini tuzo ya tatu ni tuzo ya msafiri bora wa dunia, ambapo mwakani nitakwenda Mauritius kwa ajili ya experience ya kusaidia wanawake. Nashukuru sana. Lakini hapa mbele yangu nina baadhi ya wanawake ambao nimewasaidia, ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri na wameweza kumiliki kipato. Nina Rahma Kanamona ambaye amefikia ngazi ya mkurugenzi, ambaye ametimiza ndoto zake kwa kiwango kikubwa na ameanza kupata zaidi ya milioni 1 kila mwezi. Lakini nina Salama Matambo, ni ngazi yake pia ni mkurugenzi, ameanza kupata zaidi ya milioni kila mwezi. Nina Peres Keke ambaye pia ni mkurugenzi, ameanza kusaidia wanawake, naye ameshakuwa mkurugenzi, anapata milioni na zaidi kwa mwezi. Changamoto nyingi zinazowakabili wanawake ni unyanyasaji wa kijinsia, na unyanyasaji wa kijinsia una maana nyingi. Lakini wanawake wengi wanapata unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu hawana mchango kwenye familia na hawezi kuleta impact kwenye familia. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kwa encourage waweze kusimama na kusaidia familia. Wito wangu kwa wanawake wote waweze kusimama, wajiamini, wafanye chochote, waweze kuwa na mchango kwenye familia. Hata wakiwa na biashara ndogo ndogo waweze kusevu ili waweze kuikomboa familia. Mwanamke akiwa na tabasamu kwenye familia, nchi inakuwa na tabasamu.
Lakini tunaelekea mwisho wa mwaka na wanawake wengi kama tunavyofahamu wanakuwa wanashiriki ni vikoba. Unatoa wito gani kwa wanawake wanapovunja vikoba, fedha wanazozipata? Wengi wamekuwa wakipata fedha wanazipeleka kuzitumia kwenye starehe. Wewe wito wako ni upi?
Wito wangu mkubwa tena hapo ni mahali ninapokazia, kwa sababu nimetembea zaidi ya mikoa 9 na nimepata hiyo kero kwa wanawake. Wito wangu mkubwa kwa wanawake wanaovunja vikoba mwezi wa 12, hizo pesa waanze kuplani sasa. Mwanamke anasubiri akivunja kikoba ndio aanze kusema anafanya nini. Aanze kuplani sasa anafanya nini ili ile pesa iweze kumuingizia kipato, lakini kuleta impact kwenye familia. Sio kununua mavazi, sio kununua vitu mbalimbali ambavyo havina thamani, lakini ni kuongeza value yake kwenye familia kupitia mtaji atakaopata wakati anavunja vikoba.
Mimi majina yangu naitwa Rahma Kanamona, ni mama lakini pia ni Emerald Director kwenye kampuni ya New Life International. Ni mama ambaye nilifanya biashara nyingi, lakini mwisho wa siku niliangukia kwenye kuokota chupa za maji safi barabarani. Lakini kuna siku tu nilikutana na hii fursa kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na Mheshimiwa Felista kipindi hicho kabla hajawa mbunge, akanielezea kuhusiana na hii fursa. Kwa vile tu nilikuwa nahitaji, nikapenda, nikasema lazima nifanye. Ilikuwa wamama wengi sana tunakuwa tunasema changamoto kubwa ni mtaji. Ni kweli wakati huo mimi nilikuwa sina mtaji hata kidogo, kwa sababu kwanza nilikuwa siwezi kukopesheka, nilishakopa kwenye vikoba, nimekopa kwenye mabenki na kote nadaiwa, na nisikuwa na mtaji hata shilingi 100. Lakini kumbe nimeamini mindset. Ukiamini kwenye mindset na ukabadilisha mtazamo wako, kila kitu kinawezekana. Kiukweli mimi niliambiwa habari ya kusafiri. Nilitamani sana kusafiri kwenda nje ya nchi, lakini nilivyofikiria tu habari za kuwa sitakuwa na mtaji, nikasema haiwezekani, wacha nikapambane. Kiukweli ninavyowaambia, nilipambana ndani ya siku 2 nikaweza kupata mtaji, nikaanza biashara. Lakini namshukuru Mungu, Mheshimiwa Felista alinishika mkono kila siku, alikuwa ananitia moyo, ananiambia Rahma unaweza, Rahma pambana. Kila wakati nikiona naona kama anataka kukata tamaa, ananiambia no, inuka, Tunaanza upya. Kiukweli nilisimama na namshukuru Mungu sana kupitia hii fursa. Nimekuwa mama wa tofauti, nimekuwa mama mwenye furaha, mama mwenye mtazamo chanya, lakini mama mwenye maono ya mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu wakati niko kule mtaani, wamama wengi sana tunaamini kwenye mikopo. Ninataka nikuambie, unaweza usikope mkopo wowote na maisha yako yakaenda. Wanawake wengi sana tunateseka na kausha damu. Na sisi tuna program maalum kwa ajili ya kusaidia wanawake kuondokana na mikopo ya kausha damu. Lengo ni kumsaidia mwanamke aweze kusimama mwenyewe. Hata kama umekopa, kopa kidogo, lakini fanya utakachoweza, utakachoelekezwa na ukaingiza nguvu zako zote, ukafanya kazi kwa bidii. Mwisho wa siku wewe utakuwa na wewe mkopeshaji. Ama unaweza ukaweza ukajisimamia mwenyewe, lakini pia ukagusa maisha ya watu wengine. Wanawake wengi sana hawaoni watu wa kuwashika mkono, lakini nataka niwaambie Team No Excuse tuko tayari kwa ajili ya kukusaidia, tutakushika mkono. Tembelea katika peji zetu za Instagram, Fursa ya Uhakika ya Mheshimiwa Felista, lakini pia tembelea Instagram Mwanamke Tuzungumze 2022, huko kuna majibu yako. Nikwambie tu kila mmoja anaweza, amua leo, pambania ndoto yako, tutakushika mkono na inawezekana. Kwa bahati nzuri nimeweza kushinda, lakini pia ninajua tu hata na wewe ukija utashinda tu. Hakuna aliyezaliwa ambaye anajua. Wote tunajifunza kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku unaweza kusimama.
Kwa majina naitwa Salama Matambo, mimi ni mama watoto wawili, nimeolewa. Mimi hapo zamani kabla fursa hii nilikuwa mjasiriamali, nimefanya biashara nyingi sana. Mimi ni hairdresser mzuri, nimesuka. Mimi ni hairdresser mzuri, nimesuka, lakini mwisho wa siku niliambulia tu madeni, kipato changu kilikuwa kitoshelezi kwa sababu ili nilipe pango ni lazima nikakope benki, ili nilipe wafanyakazi lazima nikakope benki, nilipe umeme ni benki. Kwa hiyo mambo yalikuwa ndivyo, yani ndivyo sivyo ilivyokuwa. Mungu, namshukuru Mungu kuipata fursa hii. Nikakutana na mheshimiwa mbunge, nikapata fursa yake ya uhakika, nikaingia Instagram nikamuona, amenishirikisha, aliniambia atanishika mkono na kweli ameamua kunishika mkono na furahia. Mimi ni mkurugenzi katika kampuni ya New Life International Tanzania, niliweza kusaidia wanawake wengi wenzangu, tulikuwa na changamoto na kukopa vikoba, kausha damu, sijui asa, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu niko na timu na nimekuwa mshindi wa kushinda kusaidia wanawake wenzangu. Nashukuru sana fursa hii, namshukuru sana mheshimiwa mbunge Felista Njau, azidi kuwasaidia wakina mama.
Okay, mimi naitwa Peres Keke. Mimi nilikuwa mfanyabiashara kabla hapa. Ni mama ambaye nimesafiri East Africa. Ni mama ambaye nimefanya biashara nyingi sana. Lakini katika hizo biashara ambazo nimefanya, nilikuja nikaanguka puani, nikawa hata sina shilingi 100. Nilipambana, nilipambana lakini sikuweza mpaka nikaweza kufika kwenye biashara ya kuuza mitumba Ilala Boma. Nimepambana na mitumba, ndipo nilipokutana na huyu mama kwenye mtandao akisema kwamba ukihitaji pesa bonyeza hapa. Ndipo nilipobonyeza hiyo link kwenye simu yangu. Mama huyu alinishika mkono mpaka hapa nilipo. Mimi ni mkurugenzi katika kampuni hii, na kupitia yeye na mimi nimeweza kusaidia wakina mama wengine, maana lengo yetu kubwa ni kusaidia wakina mama, na mimi nimeweza kusaidia wakina mama na wengine wameshakuwa viongozi, wanapata hela. Hapa nilipo nalipwa 1,200,000 kila mwisho wa mwezi, ambayo hata kwenye huko mtumba nilikuwa sijapata. Nilikuwa napata hela natumia, lakini sasa nina uhakika wa maisha kwamba inapofika kila mwisho wa mwezi ninalipwa kama mfanyakazi, kitu ambacho katika maisha yangu sikutarajia. Maono yangu mimi ni kwamba nifike mama wa kitofauti. Ninaangalia maisha yangu ya mbele kitofauti. Ninaangalia maisha yangu ya uzee kitofauti. Ndio maana nimesimama na hii biashara, kwa sababu ni biashara ambayo uzee wangu nitaufanya, uzee wangu utakuwa mwema nikiwa nimesimama kwenye biashara hii. Hivyo ninawalika wakina mama wote mlioko huko mtaani, mnaosema mnatabika, mnaosema hakuna pesa, hiyo pesa mlizo nazo kidogo, mtutafute. Tuna peji nyingi, akiwepo peji ya mheshimiwa. Njooni tuwasaidie, njooni, mheshimiwa yuko hapa, atawashika mkono, mtatoka katika shida za kukopa huku na huku. Kausha damu inaua wanawake, kausha damu inavunja ndoa zetu, kausha damu inaharibu maisha yetu kiujumla. Wito wangu kwenu wakina mama mlioko huko, mtakaposikia hizi link, mje tuwashike mikono.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.